Mtume aliyeudhiwa yale machafu aliyokuwa akifanyiwa katika mji wa Maka, vile vitimbi ambavyo Makuraishi walivyokuwa wakivifanya usiku na mchana, ndivyo viliosababisha Hamza ibn Abdul Muttalib anaukubali Uislamu na anakubali kusilimu. Ndugu yangu Muislamu, katika maisha ya mwanadamu kuna yale matokeo ambayo yanaweza yakakutokea, upande mmoja ukayaona kuwa ni mabaya na upande mwingine yakawa na kheri. Kwa hivyo mambo yote kwa mwanadamu sio shari. Unaweza ukayaona mambo kuwa ni mabaya, unavyoyaona yanakerehesha, yanachukiza, lakini baadaye undani wake Allah tabaraka wa taala akafanya yale anayoyafanya pakatokea kuwa ni kheri. Mojawapo ni yale maudhi yaliyokuwa yakifanyiwa kwa Bwana Mtume, wale viongozi wa Maka na wale viongozi waliokuwa wanaongoza Al-Kaaba waliposhirikiana katika kumfanyia Mtume maudhi na machafu, wao waliona kwamba ndio itakayekuwa sababu ya watu kumkimbia na kuwa mbali naye, na Mtume kufika na chukua azimio la kuacha kulingania dini ya Allah na aache kutukana masanamu yao na kuyaaibisha. Wao muono wao ukaona kwamba maudhi haya ndiyo yatakayemfanya aache kazi ya dawa, lakini maudhi hayo yalisababisha kumpa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumpa maoni yaliyokuwa mengine na kumpa muono uliokuwa mwengine, mpaka Mtume roho yake ikawa ni roho ya ushujaa na ikafikia kabisa kupata wafuasi wengi sababu ya wao kumchukia na kumfanyia vitimbi. Kuna vitimbi unaweza ukafanyiwa, watu wakaviona, roho ikauma, watu wakaviona wakachukia, baadhi yao wakakosa namna ya kukusaidia na baadhi yao wakawa hawana uwezo, lakini nusra ya Allah lazima ipatikane tu ije. Unaweza ukaona akajitoa tu mtu mmoja, kwa nini mnamfanyia mtu huyu mambo kama vile hayo? Kwa hivyo na kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama mambo kama vile hayo yalitokea, na matabaka ya watu kama vile hao walitokea. Kuna wale walioyaona aliyofanyiwa Bwana Mtume, roho zikawauma wakachukia, lakini inawezekana uwezo wa kurudisha ulikuwa ni mdogo. Na kuna wengine wameyaona wakawa wanasubiria wakati ambao ukifika, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa wakati wake.